Rafiki yangu mpendwa na mtoto wa Mungu, hivi na wewe huwa unajiuliza nifanye nini nitoke katika level niliyopo sasa? Huwa unajiuliza swali hili la msingi, ni kitu gani nifanye ili niweze kuinuka katika viwango vya juu ambavyo si vya kawaida? Na habari njema kwako, bado Yesu anawezesha. Aliyemwezesha mwanamke kahaba kuwa mwinjilisti, aliyewezesha wavuvi wenye lugha chafu akina Petro kuwa watumishi wa Mungu, aliyemwezesha Ibrahimu kutoka kuwa mtu wa kawaida na kuwa mtu usio wa kawaida, bilionea wa kutisha, aliyemwezesha Ayubu kuwa mcha Mungu mwenye fedha ambaye hababaishwi na uchumi, aliyewezesha mfalme Hezekia kutoka katika hali ya ugonjwa na tangazo la kifo hata akamwongezea miaka zaidi ya 15. Bado Yesu anawezesha hata leo. Sasa nisikilize, ziko njia nyingi sana ambazo huyu Yesu huwa anawezesha. Leo tunakwenda kuangalia moja ya watu ambao waliwezeshwa na Mungu, moja ya watu ambao walitambua ya kwamba Mungu huwa anawezesha hata kupitia njia hii, na njia hii ni kitu kinaitwa ahadi ya Mungu. Ziko ahadi nyingi sana za Mungu tumezikalili, lakini maisha yetu bado tunaona hayajawezeshwa. Lakini leo tunakwenda kujifunza mtu ambaye ni Kalebu mwana wa Yefune, namna ambavyo Mungu alimwezesha kumiliki vitu, kumiliki hatima, kupanda viwango vya juu vya kiroho kupitia imani katika neno la ahadi ya Mungu. Hivyo utafurahi sana, utabarikiwa sana utakapoamua kwenda nami mpaka mwisho wa somo la leo. Bado Mungu anawezesha, bado Yesu anawezesha kuishi maisha ya vilele, kuishi maisha ya vilele, kuishi maisha ya milimani, maisha ya juu, kumiliki mahali panapomilikiwa na majeshi ya adui katika ulimwengu wa roho. Bado Mungu anawezesha. Katika tafakari ya uwezeshwaji wa kiungu wa leo, hebu tumwangalie Yoshua. Yoshua na huyu mtu anaitwa Kalebu. Stori yetu ya leo itatoka katika kitabu cha Yoshua 14 mstari wa 6 mpaka wa 12. Yoshua 14 mstari wa 6 mpaka wa 12. Basi fuatana nami nisome kisa hiki, nisikilize vizuri kwa umakini ili usije ukapishana na furushi la baraka ya Bwana ambayo amekuandalia leo. Na ili twende sasa vizuri, maana baada ya kusoma hapa nitatoa ufafanuzi mfupi kuhusu Kalebu, alafu tutaingia kwenye mambo saba. Mambo saba ambayo ni namna ambavyo Mungu alimuwezesha Kalebu. Ni setup ambayo Kalebu aliijenga ikamfanya awezeshwe, ambayo kanuni hizi hata wewe ukizifuata, kila alichofanyiwa Kalebu na wewe utafanyiwa, na wewe utafanyiwa. Kitabu cha Yoshua 14 nasoma kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 12. Alafu tutasoma kitabu cha Deuteronomy, mambo ya inaitwa Kumbukumbu la Torati 1:34 na 36. Ni wapi, ni nini kimetokea na nini aliahidiwa, alafu nini tunajifunza. Basi tunamaliza leo. Biblia inasema, wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgal, na Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi akamwambia. Kalebu hapa anamwambia Yoshua, wewe wajua hili neno alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mstari wa 7, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo mtumishi wa Mungu Musa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili nikaipeleleze hiyo nchi.
Nami nikamletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Shikilia neno, kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu walikwea kwenda pamoja nami, waliyeyusha mioyo ya watu. Ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo, akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imeikanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hili, wakati Israeli walipokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku ya Musa alivyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kwa kuingia. Basi hapa tunamalizia kwa kipengele kichache cha fungu la 12, anasema hivi: basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Siku gani? Alinena habari hizo vipi? Tumalizie sasa, tuunganishe haya maelezo na siku ile live. Twende tukio ambapo Mungu alimwahidi Kalebu au Kalebu hizi habari. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:34 mpaka 36. Anasema hivi: lakini anasema Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa akisema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Sasa baada ya kuwa tumesoma haya mafungu, nikupe story fupi ya Kalebu kutoka katika maelezo ya machache, alafu kuna mambo 7 ya msingi sana ambayo tunakwenda kujifunza kwa pamoja, kwamba mpaka Yoshua anaandika kitabu 14 Yoshua, jambo la kwanza walikuwa Yoshua inaanza wakisafiri kuvuka mto Yordani kuingia kuiteka nchi ile ambayo Mungu aliwaahidi. Vita vikapiganwa, nchi imekamatwa. Hatua iliyofuata ilikuwa ni kuigawanya ile nchi. Taifa lililokuwa kubwa lilikuwa ni taifa la Yuda, na huyu Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi alikuwa ni mtoto wa taifa la Yuda. Sasa basi, Kalebu ni miongoni mwa watu maarufu katika maandiko. Alikuwa katika listi ya wale wapelelezi 12 ambao walitumwa wakaipeleleze nchi ya ahadi. 10 wakaja na maneno ya kuyeyusha mioyo ya watu, ya kuwavunja mioyo ya watu, ya kuwakatisha tamaa mioyo ya watu, isipokuwa watu hawa wawili, Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Wakasema Mungu wetu anaweza, Mungu wetu atatushindia, ni mkubwa kuliko hivi vidude hivi giants, haya matatizo haya makubwa kuliko hawa wanefili na haya wahaya watu wenye manguvu.
ni wadogo kuliko Mungu anayetupigania. Wale watu wakakataa kusikia kauli kama hizo, wakakusudia kuwaponda mawe. Mungu akakasirika, akasema watu wote ambao walikuwa kinyume na kauli za Kalebu na Yefune, mwana Yefune na Yoshua, atawafutilia mbali. Kimsingi watu wote waliovuka bahari ya Shamu kwenda Kanani ni watu wawili tu kati ya mamilioni ya watu waliookolewa kutoka Misri ambao waliingia katika nchi ya ahadi. Wengine walioingia nao walikuwa ni watoto wa wale wazazi ambao kwa sababu ya kutokuamini kwao waliishia jangwani. Sasa leo tunamwangalia mtu huyu Kalebu mwana wa Yefune. Maana ya neno Kalebu ni mbwa, lakini kutokana na matendo yake ya imani Kalebu, maana nyingine ya neno hili Kalebu ambayo imekuwa ni maarufu ni neno ambalo linasema ni wholehearted, yani ni mtu aliyeutoa moyo wake wote, ni mtu ambaye hajabakiza kitu katika mahusiano yake na Mungu, ni mtu mwenye uaminifu na uadilifu wa viwango vya juu. Ninakuombea Mungu akufanye kuwa Kalebu. Mungu akufanye kuwa Kalebu. Sasa yako mambo 7 ya kujifunza. Jambo la kwanza, katika maisha yako, jitahidi uwe na ahadi za Mungu ambazo utatembea nazo ukiamini lazima zitatokea kama Bwana aishivyo. Kalebu kwa miaka 45 amekuwa anatembea na neno la Bwana ambalo Bwana amemwahidi ya kwamba lazima wewe Kalebu utakuwa mrithi wa nchi ya ahadi. Mbili, lazima wewe utakuwa mshindi katika hiyo nchi ya ahadi. Kwa hiyo hakuwa na kitu kingine isipokuwa ahadi ya Mungu. Na habari njema kwako ya kwamba Mungu hafungwi na muda. Chochote alichokiahidi kwenye maandiko matakatifu amekuahidi wewe. Tofauti yako wewe na yule mtu mwingine ambaye unaona vinatokea kwake ni kwamba wenzako wanang'ang'ania na kushikilia kwa moyo wao wote. Hawajaacha njia, hawajaacha mwanya wa kitu kingine chochote kuingilia imani yao kwa ahadi ya Mungu. Kwa muda wa miaka 45 Kalebu aliishi akitarajia siku moja kile ambacho Mungu alimwahidi katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 1:34 na kuendelea, lazima kitatokea, lazima kitatokea. Acha mawimbi yaje, acha uasi uje, acha vita vije, lakini chochote ambacho Mungu ameniahidi kitatokea. Na hawa ndio wale watu ambao wananufaika na kubarikiwa na kila ahadi ambayo Mungu ameiahidi. Bwana haangalii uzee. Ahadi ya Kalebu ilitokea akiwa na miaka 85. Lakini angalia, Biblia inasema Isaya 40:31, watapata nguvu mpya, hawatachoka, watapaa kama tai wamngojeao Bwana. Wanaongojea ahadi za Mungu hawachoki, hawazeeki, hawakati tamaa. Ndio maana unakuta una mzee wa miaka 100 anayemngojea Mungu na ahadi zake, ana nguvu kuliko kijana mwenye miaka 30. Anafanya mambo ambayo hayawezekani kwa umri wake. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ameshikilia ahadi za Mungu. Unamsikiliza hapa Kalebu. Kalebu anasema nguvu zangu ni zile zile nilizokuwa nazo wakati na miaka 40. Naweza nikaingia, nikatoka, nikapigana vita, hakuna cha kunishinda. Mentality ndiyo maisha yako. Ukiwa na mtazamo finyu, mtazamo wa kuishiwa nguvu, mtazamo wa kinyonge kwenye akili zako, mtazamo wa shetani anatesa na kuweza, Maisha yako yatakuwa ni maisha ya kinyonge. Kalebu alikataa. Ndio maana anasema kwa sababu moyo wake haukuona majitu, ulimuona Mungu kiboko wa majitu. Ndio maana akatoa ripoti njema katika safari yake ya upelelezi, na Mungu akamwahidi mambo makubwa kama haya. Jambo la pili, Kalebu tunamuona akiomba Bwana ampe Yoshua, amgawie mlima ambamo kulikuwa kuna yale majitu, yale manefili, yale magiants yenye kutisha. Akasema, mimi katika mgao wa maeneo ya nchi hii mpya ya ahadi, naomba pale juu mlimani, naomba kwa wale mabwana wale, naomba kwa yale machangamoto yale. Kimsingi Wachina wana msemo unasema, mithali zao wanasema weizei. Weizei maana yake inatafsirika kwamba mahali palipo na changamoto kuna fursa, mahali palipo na ugumu kuna mpenyo, mahali palipo na uzito ndipo ambapo tunatoboa na kupita. Ndio maana Kalebu alijua kauli hii ya Kichina hii nayo ni ya kimungu Mungu hii. Akawaambia wakati wengine wanaomba mabonde, mahali ambapo hakuna changamoto, mimi nataka pale juu kwenye mlima. Kwenye mlima pale, kwa yale majitu yale, nikayapige na kuyatoa na kumiliki na kutawala sehemu hiyo. Mcha Mungu, mfuasi wa Yesu ni mtu ambaye haridhiki na maisha ya kawaida. Imani tulionayo katika Bwana sio imani kwa vitu vidogo, vitu vinyonge, vitu vya kawaida, vitu visivyojenga, vitu vya visivyoleta, visivyoonyesha uweza wa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni Mungu wa yasiyowezekana. Sasa ukiwa unadili na mambo yanayowezekana tu, ukiwa na mipango inayowezekana tu, maanake wewe huna tofauti na Mbudha na mtu asiyeamini uweza wa Mungu, una tofauti na mpagani, una tofauti na wale wa atheist wasioamini Mungu ambao wako huko duniani, wao wanajiishia, wanaweka mipango. Ukiwa unamwamini Mungu ni dirisha la kuweka mipango isiyowezekana. Mimi wanamwambia Mungu hivi, napoweka mipango yangu naweka na mmoja wa tisa usiowezekana. Popote unapopanga mipango yako ya maisha, usisahau hili, weka mpango mmoja usiowezekana. Ikiwa unamwamini Yesu, kwa sababu Yesu anasema lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Kwa nini usijumuishe na moja ambalo kwako haliwezekani, kwa Mungu linawezekana, ili litakapowezekana imani yako ipate kukua. Ukubwa wa changamoto uko sambamba na ukubwa wa baraka. Omba mlima mkubwa, omba vilele. Kalebu alipoomba, naomba mlima huu, na utaka mlima huu, naitaka changamoto hii ambayo wengine wanaikimbia, alikuwa anaomba kuishi maisha ya vilele. Watu dhaifu kiroho ni watu wenye malengo ya chini ya kiroho. Watu wenye nguvu za kiroho, wenye kushuhudia raha ya uweza wa Mungu kwenye maisha yao, watu ambao Mwenyezi Mungu anafurahia sana kuachilia maajabu yake kwao, uweza wake kwao, ni wale ambao wanaomba maisha ya vilele, maisha ya vilele, maisha ya mlimani, maisha ya viwango vya juu. Unapoomba viwango vya juu, unaomba kuishi maisha juu ya kila changamoto ya maisha, juu ya kila mlima wa maisha. Na maisha yako watu watayatamani, lakini hawajui gharama. Katika maisha yoyote ya kilele, ya juu ya milima, maisha ya kupandishwa milimani, maisha ya kupandishwa vilele, utakuwa juu tu wala utakuwa chini. Si maisha lele mama, ni maisha yanahitaji kafara, na kafara kubwa kuliko yote inaitwa ni wholeheartedness, kujitoa moyo wako wote kwa Mungu bila kubakiza chochote. Umeachilia barabara na fursa ya Mungu kukuwezesha pasipo mipaka, pasipo mipaka. Jambo la tatu la kujifunza kwenye maisha ya Kalebu mwana wa Yefune, usiishie kukalili ahadi za Mungu. Mtu aliyekariri ahadi za Mungu, mtu ambaye vision, maono yake ni kukariri tu ahadi za Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, lakini bado anapungukiwa.
Mtu ambaye anakaa Mungu, sitakuacha sitakupungukia, lakini akiguswa kidogo, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mtu anayeishi kukariri ahadi za Mungu ni sawasawa na mtu ambaye anaenda kufanya window shopping sokoni. Una hela lakini unaulizia tu hii nguo shingapi, maembe sasa hivi yamefika shingapi. Unakuwa na listi ya vitu vingi, yani una listi ya bei ya vitu vya thamani. Ndege sasa hivi shingapi? Nimeona juzi wametengeneza ndege inauzwa dola kama 200,000, kama milioni 500 ya Kitanzania. Kuna ndege ya milioni 500 ya Kitanzania, lakini una listi ya bei na gharama ya vitu vingi, lakini huna uwezo wa kuvimiliki hivyo vitu. Kwa ni window shopping tu, window shopping. Kalebu anatufundisha tusiishie kukalili ahadi za Mungu, tufikie level ya kumiliki kile ambacho Mungu ametuahidi. Watu wengi wamekalili ahadi za Yesu, ahadi za Biblia, lakini hawana umiliki wa kile ambacho Mungu amesema wakimiliki katika ahadi zake. Na ndio maana Mungu ananipa kitu kingine hapa. Yesu ananiambia kitu hapa, nikwambie. Hata kwenda mbinguni, watu wanasubiria nadharia ya kwenda mbinguni, ila sasa hana uhakika wa kwenda mbinguni. Wakati Yesu amesema aniaminie mimi, wazi kabisa, aniaminie mimi, amevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Kwa unapomwamini Yesu unatembea kama mtu ambaye tayari tiketi ya kwenda mbinguni ipo. Hivi vitu vidogo vidogo hivi Bwana atavishughulikia, lakini sio unakaa hivi, nikifa taenda mbinguni au siendi. Aniaminie mimi amekwisha kuvuka kutoka katika mauti na kuingia katika uzima. There is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Anasema hakuna hukumu kwa walio katika upande wa Yesu. Je, unaishi uhalisia wa maneno haya au unakaa unangojea, je, atanichukua au hatanichukua? Kwa vile unavyoseti akili yako kiroho ndivyo ambavyo maisha yako yatakuwa. Kwa hiyo jambo la tatu tumesema, dai umiliki wa kile ambacho Mungu amekiahidi hata kama itachukua miaka 45. Kalebu anapomwelezea Yoshua kuhusu masuala ya kugawiwa vipande vya ardhi, Kalebu anamkumbusha Yoshua neno la Mungu. Usidai vitu ambavyo huna fungu lake. Chochote ambacho unakitaka kwenye maisha yako, jitahidi ukiatachi na mstari wowote wa maandiko wa Biblia ulioahidi kwamba hicho kitu utapata. Hapo itakusaidia watakapokuja waleta changamoto, watakao kuchallenge, hawatakung'oa kwa sababu umesimika dai lako na ahadi ya Mungu. Umesimika hoja yako na ahadi ya Mungu. Jitahidi kila hoja kwenye maisha yako iwe na ushahidi wa hivi ndivyo asemavyo Bwana, hakuna kukuweza. Jitahidi katika maombi yako, omba manifestation, udhihirisho wa umiliki wa hicho ambacho Mungu amekuahidi. Najua wana wa Israeli walivuka wakaingia nchi ya ahadi, hiyo ilikuwa ni jambo moja. Lakini jambo la pili, walipaswa kuimiliki. Wewe umeamini ahadi za Mungu, lakini kuzimiliki hizo ahadi zikawa halisi kwenye maisha yako ni jambo la pili. Kalebu anawakilisha wafuasi wa Yesu wote ambao wanaishi katika umiliki wa kile ambacho Mungu amewaahidia. Mungu amewaahidia. Alafu usichanganye mambo. Naomba unielewe vizuri. Usichanganye mambo. Ahadi nyingi ambazo Mungu ameziahidi katika Biblia ni za hapa duniani, ni za sasa. Sasa kuna watu wameacha za sasa, wamechanganya mafaili na kuzijumuisha na kuzitupia kwenye zile zijazo za uzima ule wa milele. Sasa yale ya uzima wa milele tunayachukua, ni kweli tutaenda mbinguni, tutakuwa na maisha mazuri, barabara za vioo na nini. Lakini kuna haya ya kwetu ambayo na yenyewe ameahidi. Tusipoyadai sasa, tutadaije mbinguni wakati ni hapa? Haya nayo tunayachukua. Kwa hiyo moja ya sera ya ahadi za Mungu ni kuamini ya kwamba kile ambacho Mungu amekiahidi lazima ni kimiliki. Kuna tofauti kati ya kuahidiwa na kumiliki hiyo ahadi. Sasa lazima umiliki ahadi ambazo Mungu amekuahidia, na vya mbinguni tutavipata na vya hapa lazima tuvipate. Kwa unaposoma Biblia, kile ambacho unaona labda hiki ni cha duniani, hapo mwambie hiki ni cha kwangu, Mungu atakichukua. Na utakuwa juu tu, wala hautakuwa chini. Utakopesha, hautakopa. Unasema sasa mimi naenda mbali, sikopeshi, na fadhili tu. Mwenye haki ufadhili, na fadhili tu watu wana taabu mbalimbali, mikutano ya injili, kanisa, mambo ya familia na nini, unakuwa mfadhili, the donor under the greatest donor, unakuwa ni mfadhili chini ya mfadhili mkuu ambaye nani? Mungu wa mbinguni. Jambo la sita, lazima ushinde akili ya kujiona panzi, akili ya kujiona duni mbele ya adui, mbele ya matatizo, mbele ya changamoto. Kuna kitu wanakiita grasshopper mentality. Kati ya wapelelezi 12, 10 walijiona panzi dhidi ya majitu walioyakuta kule katika nchi ya ahadi. Lakini Kalebu na Yoshua wao walimuona Mungu ni mkubwa kuliko vile viadui vyao, na vile vijitu kwa Mungu ni vipanzi. Wao wanaweza wakawa kweli ni kama panzi kwa yale majamaa, lakini Mungu wao, vile vidude kwao ni yale majitu ni sufuri mbele za Mungu wao. Kwa tumezungukwa na tutaendelea kuzungukwa, hatuwezi kukataa uhalisia. Tumezungukwa na majitu ya magonjwa, majitu ya kusalitiwa, majitu ya uchumi, migogoro ya kiuchumi na kushuka na kupanda, majitu ya migogoro ya familia, majitu mengi yametuzunguka. Na tunapaswa kumiliki katikati ya majitu. Lazima uwe na mentality ya ushindi, mfumo wa kiakili wa kushinda. Sasa kuna mifumo miwili ya fikra ambayo mcha Mungu lazima achague moja. Na usije ukamwiga mtu kwa sababu hujui mfumo wake wa akili ni nini. Unajua mimi nikiongea na Mungu sikwambiwe nimeongea Mungu na nini. Mungu ameniambia nini. Kwa akili yangu ya sasa sio ya kesho. Kama nimebadilika huwezi kujua. Usifuate watu, fuata Mungu. Kuna mifumo miwili tu ya kiakili kwa mcha Mungu. Mfumo wa kwanza ni kujiangalia wewe ulivyo dhaifu, ulivyo mdogo, ulivyo mnyonge, na ukaona jinsi machangamoto na majitu yalivyo makubwa yenye kutisha na kuogofya. Hii tunasema ni mentality ya uoga, fear mentality. Ameelezea kitabu cha Timotheo wa pili 1:7, wala hatukupewa roho ya uoga iletayo hofu, bali roho ya nguvu, upendo na kiasi. Lakini mbili, tunaweza kuangalia namna majitu yalivyo madogo kama panzi mbele ya Mungu wetu. Yaani unaweza ukachagua kuona madude yanayokuletea changamoto zako ni kubwa kuliko wewe, au ukachagua kuona Mungu uliye naye, Yesu uliye naye ni mkubwa, mwenye uweza mwingi kuliko vichangamoto vya hayo magonjwa. Tulikuwa sehemu fulani wakati wa corona, ukuta watu wanalia, wanasema jamani tutaua. Nikamwambia bwana, tukamwambia haka corona ni microscopic organism, ni kadude kadogo ambako akaonekana kama kapu, au ni habari ya hofu iliyosambazwa. Mungu wetu ni mkubwa kuliko kirusi. Yaani kirusi kisichoonekana kimshinde Mungu mmiliki wa malimwengu yote. Hakuna kitu kama hicho. Kwa mtazamo wako unaathiri imani yako. Mtazamo wako ukiwa mtazamo wale wapelelezi 10 itakuathiri kwenye imani yako na kutia moyo. Mtazamo wako, fikra zako ziwe fikra za Kalebu, fikra za Mungu anaweza, fikra za Waefeso 4 mstari wa 13, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Fikra za yani Wafilipi 4:13, Waefeso 3:20, ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tuwazavyo na tuombavyo. Mtazamo wa Mathayo 28:18 ambaye anasema tazama nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Nina habari njema kwako. Somo la mwisho, Fungu la kitu cha mwisho cha kujifunza cha saba, mahali alipoparithi Kalebu paliitwa Hebron. Hebron, maana ya Hebron ni fellowship, ni ushirika, ushirika. Mahali hapa baadaye pakaitwa Jerusalem. Mahali hapa baadaye ndio tunapaita Yerusalemu mpya, ambapo anasema tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafuta kila chozi, naye atafuta, hakutakuwa na kilio pale. Mungu atakuwa baba yao, nao watakuwa wanaye. Katika maisha tuliyopo sasa, hakikisha kiwango chako cha juu cha mafanikio, kipimo chako cha juu kabisa cha mafanikio, sio kumiliki gari, sio kujenga nyumba, sio kuwa na biashara, sio kuwa maarufu, ni kuwa na ushirika wa juu kabisa na Mungu kuliko kuwa na ushirika na kitu kingine chochote. Alipoomba mlima wa Hebron, kiroho Kalebu alikuwa anaomba kiwango cha juu cha ushirika na Mungu, ushirika na Mungu, ushirika na Mungu. Ukiwa na ushirika na Mungu utafichwa na Mungu. Anasema tazama, nimekuzunguka na ukigo. Shetani atalalamika kama alivyolalamika kwa Ayubu, mbona huyu umemzingira, umemzingira na ukigo huyu mtu. Tasema kama Elisha, walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Utatembea ukiwa umezingirwa na wigo wa malaika. Chochote kitakachokupata, si kwa sababu kimekupata kwa sababu tu kimekupata, ni kwa sababu tu Mungu mwenye ulinzi mkubwa, mwenye uweza wote, ambaye una ushirika naye, ameruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Wakati mwingine mtengeneza kitu bora huwa anaruhusu, ukiangalia ma testing ya magari, anaruhusu gari likapate ajali akiwa na uhakika ya kwamba litapata ajali, lakini haliwezi kufikia hatua cha kutokutengenezeka au haliwezi kurekebishika au linaweza lisipate madhara yoyote katika testing. Wakati mwingine anaruhusu testing ili kuwathibitishia wateja wa Injili ya kwamba huyu mtu wangu ameiva. Lakini wewe utazingirwa na uwepo wa Mungu. Ndio Yesu alisema ya kwamba mtu akishika neno langu, mimi na Baba tutakuja tukae ndani yake. Yaani serikali ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu na ufalme wake wote utatembea na wewe popote uendapo. Hautakuwa mtu wa kawaida. Badala ya kukimbia majitu, mashida, matabu, yenyewe yatakukimbia kwa ruhusa ya Mungu aliye ndani yako. Napomaliza, hata wewe nikuulize swali. Namaliza kwa kukuuliza swali. Maisha yako, je, unaishi maisha ya nchi ya ahadi, ya umiliki wa ahadi za Mungu sasa, au unaishi maisha ya kutangatanga jangwani? Maisha yako ya sasa, umefika Kanaani ya umiliki wa ahadi za Mungu? Maisha yako ya sasa unaongozwa na fikra za kuona kuishiwa matatizo, majanga, tabu kwako yana nguvu kuliko Mungu mweza wa yote? Je, majangwa ya kushindwa, majangwa ya dhambi, majangwa ya changamoto ndio unatembea katika barabara zake? Au unaishi Hebron, mahali pa ushirika na Mungu, mahali pa connection na Mungu, mahali pa ulinzi wa Mungu, mahali pa baraka za Mungu? Nikutie moyo mpendwa, chagua leo, chagua leo kutoa moyo wako kwa Mungu 100%. Vunja madaraja yote yaliyo connect maisha yako ya sasa na maisha yaliyopita, ili Yesu aanze kufanya vitu vyake kwenye maisha yako. Ikiwa ndio ombi lako, ikiwa hiki ndicho unachokitaka, uhusiano mkubwa na Mungu, kumiliki milima kwa nguvu za Mungu, upeo mkubwa wa kiroho wa kudharau na kupuuzia vitu ambavyo kimsingi ukiwa na Mungu kwako havina nguvu. Ikiwa haya maisha ndio unayataka na haya ndio Mungu anataka, ikiwa roho aliyekuwa ndani ya Kalebu unataka aongoze maisha yako, na kuombea kwa Mungu, Bwana akutendee, Bwana akupe, katika jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa mtoto wako.
Amesikia neno lako na ametaka mambo haya makubwa mazuri. Sasa mimi sina mambo mengi ya kusema, kwa sababu nilipokuwa nikisema malaika wako ameshatenda. Nilipokuwa nikitamka, Bwana, vitu vimekwisha kutokea kwenye maisha yake. Basi ninamwombea umpe milima hiyo, umpe ushindi katika milima iliyo mbele yake, na mpe umiliki wa ahadi zako Bwana, na yeye akawe juu tu, wala asiwe chini, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.